Naomba mniombee mtoto wangu.
Yeah, uko na mtoto? Yeah?
Mtoto wa sister yangu.
Mtoto wa sister yako ndo unaongelelea hapa?
Ama wewe ni mama Yesu? Najua Yesu ndiye alizaliwa bila kuwa na
Si ni virgin. Hey.
Hapana, alikuwa wangu.
Dadako Gladys.
Ni mtoto wangu.
mtoto wako?
Labda nilipata mistake.
Ati anaenda wapi?
Mistake na umesema wewe ni virgin.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. Let us not forget our target. We are on a marathon to 400,000 subscribers by the end of the year. So let's make sure we put our heads together and we gather here na to subscribe. And also don't forget to give this video a thumbs up. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Na niko hapa na familia ya Mr. Steve Okiondo na mke wake Caro. Na mama, wewe ndio umeleta hii kesi hapa. Unaniambia wewe na mzee you have been together for the last 7 years. Saizi mko na watoto wawili, mmoja ni mkubwa, mwingine ako na miezi, si ni kweli?
Yeah.
Na unaniambia something happened recently wakati mzee wako alikuja na kamnyweso ama kinywaji kwa nyumba. Mlikuwa mna celebrate ama kwa nini alileta kinywaji? Was it a celebration?
Ah ah. Aliniita tu kuja uonje.
Oh, alikuita tu kuja uonje.
Mm.
Na anatuambia wewe first of all ulionja mingi kumuliko and then you started telling him and opening up to him.
Yes.
Ukamwambia vitu na ukamwambia wewe umekuwa na wanaume 8, yeye ni wa 9.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
And you are not refusing that.
Yeah.
But you made it clear here that hao wanaume 8 ni wanaume ambao wewe ulikuwa kwa mahusiano nao nyuma before upatane na yeye.
Yeah, ni ukweli.
Before muingie kwa mahusiano.
Yeah, ni hivyo.
Yes.
Mm.
But wewe mzee ulituambia this Caro, your wife, was the first woman in your life.
Yeah. Kabisa.
So wewe ukipatana na huyu mkiwa pamoja ukimuoa, she was the first girl you had ever been with, na inakuuma sana kujua kuwa yeye alikuwa na maisha before wewe, na kukosea sana amekuwa na wanaume kama hata unasema ni inaweza kuwa wengi zaidi ya hiyo.
Nane. Nane hata ni
Na hiyo kitu hautasahau na hautamsamea, na unashangaa kwa nini hakukuambia before mukue 7 years in.
Sitawahi.
Si ni kweli?
Kabisa. Angeniambia mapema.
Na unasema pia kitu ingine imekushtua ni hiyo mambo ya yeye kukunywa.
Ni mlevi na semi.
Hiyo hujaiona before.
Sijawahi.
But you have told us ati wewe unanunuanga unatumia kwa nyumba polepole, si ndio?
Yeah.
Na haujawahi mwambia.
Sijawahi mwambia.
That means ulikuwa umeficha chupa.
Yeah, anafichanga chupa ndio maana anasema hajaiona chupa.
Okay.
Mm.
Sasa kwa nini unajua hata mimi bado sielewi kwa nini unaficha mume wako vitu zingine, na that's why maybe he doesn't trust you right now.
Sikuwa nataka ajue mi ni mlevi.
Wewe ni mlevi?
Yeah, mi ni mlevi.
Sasa acha tu akunywe tu juu.
Sasa ile siku ndiyo alijua mi ni mlevi. Juu nilikunywa kumuliko.
Like wewe ni mlevi.
Mm.
What do you mean wewe ni mlevi? Unajua mimi najaribu kukuelewa lakini sikuelewi. What do you mean wewe ni mlevi?
Si we umezoea chai. Usipokunywa chai una survive.
Alafu niambie hapo kuna mke.
So wewe usipokunywa pombe hauwezi kaa?
Siwezi hata lala.
But si hiyo inamaanisha anafaa kukuwa ana notice.
Lakini si ile kukunywa kulewa, hata mtu hawezi jua nimekunywa.
So kuonja onja.
Eh, kuonja tu, si ile kukunywa mingi.
But kuonja si mtu you can stay without it, ama?
Lakini ile siku alikuja nayo mingi na nikakunywa mingi kumuliko.
Okay. Na hapo ndo shida ilitokea.
Yeah. Eh, hapo ndio shida ilitoka.
Because wewe ulianza kuropokwa.
Nilianza kuropoka maneno.
Ukasema vitu.
Mm. Maneno machafu ya nyuma nyuma.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mm.
So hiyo inamaanisha umekaa na mtu for 7 years na haujamjua vizuri.
Sijamjua vizuri, ni muongo.
Okay. Amekuwa mwongo hiyo miaka yote.
Kabisa.
At this point you don't believe her, you don't want her back in your house and you have moved on.
Kabisa sasa nimemruhusu akunywe kabisa sasa.
Okay. Okay. Sasa ume move on na Virgin Mary.
Kabisa kabisa.
Na una smile.
Ni Mungu.
Ni Mungu amefanya nini?
Ameniletea. Mm. Umejua nimekaa na wazazi mpaka nilikuwa najiuliza kwani Mungu amenisahau, nilikuwa najiuliza maswali. Lakini Mungu ameniletea.
Okay.
Mm.
Kwani wazazi wako wako huku Nairobi?
Eh, wako huku Nairobi. Eh, tunaishi nao.
So, okay.
Mm.
So wewe umekuwa ukiishi na wazazi tangu uzaliwe until saizi uko na miaka 35.
Bado naishi nao. Tunaishi hapa town, hatujai mimi niseme ushago maybe kama nilienda nikiwa mdogo.
Okay. So wewe maisha ya ushago hata uijui?
Sijui vizuri. Hata ukiniuliza siwezi kuelezea hapo, nitakuwa nadanganya.
Okay.
Mimi nimekaa huku mpaka vile niko hivi. Sasa ndio tumepatana na babe.
Yeah.
Mungu akibariki mwezi wa 5 nafaa tufanye harusi.
Okay. Sasa wewe na babe, mimi naweza taka kujua nyinyi mlipatana wapi ndio ukaamua sasa huyu ndio the person that you want in your life.
Turudi hapo nyuma. Huyu sasa tuseme mimi nilikuanga customer wake.
Customer.
Yeah. Alikuwa ananiuzia nguo, viatu, vitu kama hizo.
Okay. Eh.
Naona sasa kukaa customer tukazoeana, tukazoeana. Sasa ikafika sasa tunapiga story na yeye. Ndio ikafika nikamwambia hata kama tuko na wewe, mimi siko vizuri. Nimeachika. Sasa yeye akanihurumia.
Umeachika na nani?
Sina malaya mwingine hapa.
Nilikuambia nimekuacha.
Mimi ndo niliacha huyu malaya. Sasa nikamweleza hivyo akanihurumia. Ikakuwa sasa tukapanga panga, akakuja kama ananifulia, ananioshea nyumba.
Oh.
Kwani unapenda mama fua?
Si mama fua.
Eh.
Ni rafiki. Sasa sema ni customer wake mimi.
So alikuwa anakuuzia uzia nguo, umesema nguo, viatu.
Zote.
And then akaanza kukuja kwako kukuklinia nyumba na kukuoshea nguo. After umekosana na mke wako ama before?
After ashaenda huyo.
After huyu ashaenda. Wewe umekuwa ukienda kumuoshea nguo zake?
Ndio, alikuwa customer wangu, nilikuwa nimeandikwa kazi ya kuuza viatu na manguo. Sasa alikuwa customer wangu. Hiyo kuna siku alikuja akaniambia, "Nyumba ni chafu, niende nimfagilie, nimtengenezee nitalipwa." Sasa nilikuwa nimeenda nini? Nilikuwa nimeenda tu kumfanya alafu nilipe.
Okay.
Kweli nilipata nyumba ni chafu, nikamtengenezea, akasema, "Hai, umetengeneza vizuri. Sasa utakuwa unakuja kufanya nini? Kunitengenezea wakati uko na nafasi." Sasa mimi pia mwenye nataka pesa, nilikuwa naenda nikiona huku customer wako, nafunga kidogo nakimbia huko narudi.
Okay. So umekuwa ukimuoshea nyumba, umekuwa ukimutengenezea inakuwa safi.
Inakuwa safi.
Hiyo tu ndo umekuwa ukifanya?
Nikimaliza narudi kufungua tena huko.
Okay. So umekuwa ukifanya kazi za nyumba kama mke wake ama kama mfanyikazi?
Mama fua, alikuwa mama fua.
Si kwa mama, si kwa mama fua,
Sema tu ulikuwa mama fua, ukuje ufue uklini nyumba yetu akupee pesa uende.
Yenu na nani?
Eh, alikuwa mama fua.
Nyumba yenu na nani?
Sasa unataka kusema unapenda mama fua?
si kwa
Si mama fua, huyu ni rafiki, alikuwa kama rafiki.
wewe unaniangalia na kama mafua.
Sure.
Eh, hata kiatu inakaa.
Mimi na wewe ukiangalia unaweza afford kiatu ya ngozi kama hii. Ukiniangalia mimi na wewe nani anakaa mama fua?
Sasa kwenda kufanya kwa nyumba usafi ni nani? Si ni mama fua?
Hakuna mama fua, hata pesa nilikuwa nampea si kumlipa.
Mama fua nini? Mimi nilikuwa nasaidia mzee wako juu nyumba hata ilikuwa chafu ulikuwa umeshindwa kutengeneza.
Alikuwa ameshinda kulea mzee.
Mzee anafaa akue analelewa kama mtoto.
Na si ndio hata mzee ni mtoto wa kwanza.
Hapana, kuheshimiwa.
Okay.
Unafaa umtengeneze before uangalia wengine. Lakini ameacha mzee amekaa hivyo kupiga kiatu, unaona saizi vile anang'ara. Ulikuwa unamng'arisha hivi kiatu. Kiatu kupiga rangi ni shida. Ajui mzee anafaa apigiwe pasi nguo.
Huyu ni kichwa ngumu, achana na yeye.
Sasa mimi ningemfanya aje?
Kichwa ngumu ndio maana ulikaa na mimi miaka hiyo yote.
Sasa ndio maana nimekukataa.
Sasa ameona nyumba imeng'ara ndio anataka kurudi.
Sikutaki.
Utarudi kwa nani? Ishapita.
Bado ulining'arishia, si ninarudi kwa nyumba yangu.
Haya tutaona ishapita hiyo.
Kwa nani?
Saizi nyumba ni yangu.
Urudi kwa nani? Hebu mwambie asikie tena.
Wewe umekaa wapi na mimi nimekaa wapi? So jiulize umekaa wapi na mimi nimekaa wapi?
Hizo vitu ziko kwa nyumba yangu ni zangu, si zako. Wewe unapata tu hapo vitu unaingia unajua ni za nani.
Ulinunua? Kuna
Ni zako
Eh?
kitu ulinunua huku?
ulinunua.
Tulinunua na bwanangu.
Bwana ya nani?
Unasikia?
Babe, si ulikuwa unakuja kununua kama ni manguo tukiwa na wewe?
Eh, amesema bwanake.
Ni nini alinunua?
Ni miezi ngapi?
Bwanake ni nani kwanza?
Ni miezi ngapi umenunua na yeye hizo vitu?
Bwanake ni nani?
Na unajuaje kama nilikuwa nanunua hata hizo nguo zenye ulikuwa umevaa, maybe mimi ndio nilikuwa nachagua.
Hata nafaa nirudishe hizo nguo, hata nichome, si ni zangu.
Sasa now let me ask something. Now that unaniambia mulipatana, when did you decide mnataka kukua pamoja? When did you even know sasa huyu ni virgin?
Yes, sasa amekuja kwangu tuseme mara tatu.
Yeah.
Ya, na mimi tumekuwa tukichenjiana namba, tumekuwa tukiongea online kidogo mdogo, Facebook, WhatsApp.
Okay.
Sasa ndio ikafika nikaanza yaani anipea story yake ya maisha yake.
Yeah.
Juu mimi nishampea yangu.
Okay, so wewe ulimpatia story yako ya venye kwako kumeharibika juu venye ulifind out kuhusu mke wako na yeye sasa akakupatia side yake.
Na mimi nikamuuliza kama yeye amewahi kuwa kwa mahusiano,
Na ni hii si
Okay.
akasema hajawahi.
virgin wanapatananga kwa virgin ni virgin. Sasa wewe umezaa watoto, wewe ni virgin.
Hata siko sure kama ni wangu.
Umezaa watoto wawili ati virgin. Virgin kwa virgin wanaoana.
Ni wangu kweli hao watoto? Siko sure. Hakuna mambo kama hiyo. Mwanamke anafaa kuwa virgin, mwanaume hata anaruhusiwa kuwa hata na wanawake kama wawili watatu.
Basi wewe ndio malaya juu wewe si virgin.
Tangu lini ukasikia mwanamume akiwa malaya? Mama ndiye anakuwa malaya. Hakuna siku mwanamume ataitwa malaya.
Hebu umeniita aje?
Wewe ndio malaya.
Mwanamke ndiye anakuanga malaya.
Virgin kwa virgin wanaoana, wanafanya harusi.
Wanaume nane wote.
Wewe sasa unaenda kufanya harusi na ushazaa.
Sasa umenileta kwa kamera kuniita malaya na unataka kurudi kwangu?
Sinarudi juu nyumbani yangu alafu unasema anafanya usafi, anafanya usafi kwa vitu zangu.
Nini inamaanisha nyumba ni yako?
Unarudi?
Kumaanisha ni mama fua.
Nini inamaanisha nyumba ni yako?
Anifanyie usafi nirudi kwa boma.
Hivyo unataka kurudi lini?
Usafi ili kushinda, nyumba ni yangu.
Na unarudi lini?
Hata leo jioni naenda kwa nyumba.
Hebu jaribu, hebu nijaribu uone.
Hakuna chenye utafanya.
Sawa.
Nyumba ni yangu. Ukitoka hapo utanipata mimi ndio niko pale.
Unaenda kulala kwa kitanda yangu.
Kitanda ni yako kama ni ya mbebe.
Alinunua, anajua bei ya kitanda.
Uliipata hapo. Ulikuja nayo, kitanda ulipata hapo ni ya bebe.
Hata nguo nimemhurumia akaenda nazo, ni zangu nimenunua pesa yangu. Ni huruma tu.
So ngoja sasa, venye mlikuwa mnaongea ongea ndio huyo akakupatia historia yake. Na kwa hiyo historia yake sasa?
Nikamuuliza kama amewahi kuwa kwa mahusiano, akaniambia hajawahi. Nikamuuliza hujawahi lala na mwanaume yote, akaniambia bado.
Okay.
Akaniambia ni bikira.
Okay. Na ukamwamini.
Nikamwamini tu hivyo.
So wakati alikwambia yeye ni bikra ndio ukakuwa interested in her ama ulikuwa ushampenda hata?
Hapana, nilikuwa nishampenda tu.
Hata kama hangekuwa bikra we bado ungemchukua tu.
Nilikuwa nishampenda already.
Okay.
Juu venye nilimwona ni mwanamke anaweza kaa na, yaani si kichwa ngumu. Si bibi yangu, lakini ukimwambia kitu anasikia. Na akikuwa bibi yangu je?
Uoni kama atabadilika? Si hata huyu ukimwoa alikuwa anakusikiza?
Ai. Yes, nimekuambia nimemuoa kimistake juu ya mimba. Ilikuwa kimistake. Sikutaka kumuoa.
Haukumpenda hata kidogo?
Sasa sijui nisema aje.
Why would you stay with someone for 7 years kama hata
Imagine.
Sasa si nimetishiwa na wazazi wake naenda jela, ningefanya nini?
Muulize tena. Ha?
Ama wewe unaweza kubali uende jela?
Muulize tena 7 years.
uende jela? Si she was not a minor?
Hujaona ndoa ya kusukumiwa. Kuna ndoa ya kusukumiwa, chukua umeshampea mimba.
Mtu wa miaka 23 is not a minor.
Hata walikuwa hakuwa na ID.
Huo ni mtu mzima.
Sasa kama una ID,
23.
23 sikuwa na ID na nilikuwa na ID.
hakuwa amechukua ID. Hata ID ni mimi ndio nimemsaidia akachukua juzi, hakuwa na ID, ningejua aje?
Ungejua aje nini miaka yake?
Ningejua aje kama ni mtu, yani tuseme sasa si eti ningejua aje. Ningeenda kujitetea aje eti ni mtu mzima na hana ID? Ningejitetea aje?
So in short what you are trying to tell me ni wewe ulipatana na msichana hata hamukutaka kujuana inside out, mkachukuana tu mkaanza kukaanisha. Sasa saa hizi 7 years down the line ndo mnaanza kujua kila mtu, kumbe huyu alikuanga hivi, kumbe huyu anakuanga hivi, ndio your dirty linen sasa zinaanza kujitokeza.
Sasa wewe unamtetea ama unataka kumaanisha nini?
That means hata wewe kuna mambo yako mingi sana yeye ajui.
Sikiza. Au unamtetea ama unataka kumaanisha nini?
Na uliza maswali because what you are trying to tell me ni wewe hukujua mke wako ako na miaka ngapi.
Na mbona unakaa saidi yake sana?
Sikai saidi yake nauliza wewe unasema hukujua huyu mwanamke ako na miaka ngapi?
Anaweza nidanganya kama amenidanganya vitu zote, sasa hizo zote si ni mwongo tu bado. Hata hiyo 23 hatuko sure.
Wewe hujai mdanganya?
Ile ya juu juu tu.
Kama nini? Ushai mdanganya kitu kama nini?
Nimemdanganya nilikuwa kazi.
Na ulikuwa wapi?
Sherehe tu.
Sasa hiyo unaona hata yeye anajulia hapa saa hii.
Hiyo si mbaya.
Sasa si hii ndio najulia hapa saa hii, imagine.
Hiyo si mbaya. Unajua kuna tofauti ya sherehe na mabeste wako mwanaume kuliko kuwa malaya na mwanaume na msichana mtaenda wapi?
Hujai niambia?
Mwanamke unatembeaje na wanaume? Surely.
Na sasa nikuulize, wakati alikwambia yeye amekuwa nao wanaume 8, ulimuuliza kiaje? Ulimuuliza mlikuwa nao kiaje? Kwa sababu labda kuko na story pale, si ni kweli?
Yeah.
Aliniambia amelala na wanaume, mimi ni wa tisa kulala. Sasa unaweza lala na mwanaume na si ndugu yako hadi kesho aje?
Sasa hebu wewe tuambie, hao wenye ulikuwa unasema 8, mlikuwa mnalala nao kiaje? Were they your boyfriends?
Kimapenzi.
Yeah, si ni boyfriend tu.
Ulikuwa na 8 boyfriends?
Si mume, si uko kwa ndoa.
You had 8 boyfriends.
Yeah, ni 8.
Na ako proud kusema.
So ulianza kuwa date miaka gani? Ukiwa na miaka ngapi?
Nilianza na 16.
Wa wa wa.
16.
Hadi 23 nikaenda kwa ndoa.
Okay. So from 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Sasa hapo si unaona ni mwana huyu ni mtu wa kupenda pesa.
Hiyo ni 8. So kila mwaka kuna mtu, kila mwaka mtu mwingine.
Yeah.
Huyu ni pesa alikuwa anapenda.
Si pesa.
Kwani ulikuwa, kwa nini kila mwaka ilikuwa ni mtu tofauti?
Huyu ni pesa.
Si unakaa na mtu unaangalia tabia, akiwa mzuri unaoleka. Yaani nilikuwa nao wako serious unioleke nao.
So umeoleka kwa wanaume wanane before usettle hapa.
Sijaoleka, ni ule unakaa nao.
Wewe ulisema unaitwa aje Wanjiku? Eh? Unaniwestia masaa. Si niende tu sasa, sioni kitu tunajadili hapa.
Si unyamaze tumalize. Ni ile unakaa nao unawasoma ndio uende. Si unaenda tu hivyo.
Okay. But ukiwasomanga uko nao intimately.
Sasa huyu ndiye alikuwa wa mwisho.
Sasa unapenda kila mtu.
Akiwa mzuri ndio nikaoleka naye.
Okay. Hao wengine hawakukuwa wazuri?
Unapenda kila mtu.
Yeah.
Wow, kwani what makes someone mzuri?
Huyu tuliendana. Yeah.
Aliona nini kwangu? Ni pesa. Huyu ni mtu wa, kama ni
Mkipatana ulikuwa na pesa?
si ndio, si nilikuwa tu kazi bado.
Okay.
Mm.
Oh, mlipatana ukiwork na yeye?
Kabisa. Hata sahii ana kazi, ni mjinga.
Hauna job?
Yeah, sina job.
Ukipatana na yeye haukuwa na job?
Bado hata sahii hana.
Sikuwa na job.
Kwa sababu gani?
Si alikuwa na pesa, yeye ndiye alikuwa ananiambia nikae kwa nyumba niletee nichunge watoto wake.
Sikia, alikuwa na nini? Alikuwa na pesa.
Okay.
Yeah.
Hatukuwa tumezaa hapo nyuma. Juu nimekuchukua ukiwa na mimba. Hapo bado nimekuchukua huko kwa kazi, umekuwa tu kwa wazazi tu. Yaani kama nilitoa tu shida kwa wazazi, kumbe nimejiletea shida. Sasa nimeamua tu arudi.
Wewe si nilifika kwa nyumba ukasema kaa kwa nyumba na mimba.
Hadi unaniita we.
Nikazaa.
Mm.
Ukasema tulee nilee mtoto. Ndio huyu tumekaa tena nikapata mimba ingine bado unasema nikae kwa nyumba.
Si upelekee babake.
Hmm?
Pelekea baba mtoto.
Sasa si ndio hao nalea. Sasa ndio umeniachia mtoto wa mwezi moja.
Good. Endelea kulea. Si umesema unalea lea, tunaambona ukaniita hapa. Umeniitia nini kwanza?
So you don't want to be here like completely? Because I was thinking tuna make progress kwa hii kesi yenyu.
Hakuna kesi hapa. Si imeisha. Kwani kuna kesi hapa tena?
Kuna kesi ndio maana niko na watoto ndio maana nimeleta hapa hii kesi.
Na mimi umeniitia hapa nini?
Uachane na mume wangu.
Huyu siachani naye.
Mume wa nani? Hebu muulize mume wa
Ujue
Babe ni
nani?
ako na watoto.
wangu. Watoto wa gani? Tutajuaje kama ni wake?
Na wewe unaongea kama nani kwa hii relationship?
Huyu ni kama bibi yangu mtarajiwa. Namuuliza aje tena?
Huyu ni my babe.
Mtarajiwa na wa miezi.
Isi hiyo sikujalisha.
Hata kama ni ya wiki.
Ama hata leo, hata siku moja.
Unajua hata leo kama tunaweza enda tuishi pamoja.
Okay.
Mwambie asikie.
Sasa nikuulize wewe, nikisema ulisikia story ya huyu mtu?
Si nilisikia, si aliniambia.
No, no, I'm talking to her.
Mm.
Ulisikia story yake ya venye ako heartbroken, ya venye amekosana na mke wake, ya venye amefind out kuhusu mke wake, alafu wewe ukaamua uta narrate a story to fit his needs. Naweza nikakuwa nimekosea?
Hapana, lakini mimi vile alinielezea na
In short, what I'm trying to ask you, wewe ni mtu wa uongo kwa sababu vitu unatuambia hapa na miaka yako na uko huku Nairobi, tunakushuku wewe.
hapana, ni hiyo tu na ninaishi na nimekwambia naishi
Hawa ni wale wa kukula kwa wanaume wa watu pesa na wanaenda.
na
Na wewe
nimekwambia naishi na wazazi
Sasa bwanangu
ulikuwa unakula nini?
wangu na niko na miaka 35.
amemwamini ati ni mzuri ako na heshima.
Niko nafanya kazi hata huyu babe tulipatana kwa kazi.
Sasa unamuita babe.
Alikuwa customer. Na si ni babe wangu.
Kwani si ni pepo wangu? Ala.
Tulipatana kwa kazi, alikuwa anakuja namuuzia, ndio akanipatia story ya huyu malaya wake. Mimi sasa vile aliniambia story ya malaya yake, mimi pia nikaelewa na nikaenda kwake.
Hebu mwambie tena asikie ni malaya. We.
Kufika kwake nikapata nyumba ni chafu, mbona nisitengeneze?
Usiseme malaya wake, sema malaya.
Si ilikuwa chafu tu sikukuwa hapo. Nilitoka sasa ni miezi 2 imeisha.
Ulikuwa wapi? Nikikuja kwa hiyo nyumba ulikuwa wapi?
Sasa ngoja.
Kama wewe ni bibi.
Hata wanakusumbua kukuuliza maswali mingi, wanakusumbua.
So wewe unajua hizi maswali zitakuja kukusave.
Kuni safe wapi?
Ha?
Sasa niko safe.
Kwa sababu hapa tunafaa tujue huyu anataka nini kwa maisha yako.
Sasa mnajua kama nani?
Ha? Wewe sasa unajuaje huyu ni virgin na hata hamjakuwa pamoja, hamjakuwa intimate, amekuambia tu hizi vitu zote, kwa nini unamwamini kwa hiyo story?
Alafu amekuambia ako na miaka ngapi?
Kwani unataka tuongee aje ndio amini? Tuongee aje ndio amini?
Hiyo miaka yote unataka kukuamini ako virgin?
Hauna mzee?
Obvious.
Sina.
Ushawahi date before?
Sijai.
Atadate aje na akiwa virgin?
No, kudate si maanisha ati unalala na mtu.
Oh, yeah.
Nakwambia sijai.
Ushawahi date watu, unajua pia kujuana na wanaume, unaongea na huyu, unaona huyu hapana, unaongea na huyu mwingine, haimaanishi unalala nao. Ushawahi fanya hivyo?
Hati ya akili ndio sikuwa nayo.
Okay. Saizi sasa ndio umepata hiyo akili.
Saizi ndio nimepata akili juu ya baby.
Asimwambie uko na kazi, uko na pesa, niko na pesa. Mm.
Ako na pesa, uko na pesa. Si wewe unasema ulikuwa unamuita akufanyie kazi ndio umlipe?
Hiyo pesa si nilikuwa namlipa, ni kama tu ile kumsaidia tu kujua mpenda na kwa amejua, sikuwa nimemwambia.
Yaani uko na watoto unachukua pesa unapea wanawake.
Watoto nimetoa wapi tena?
Sasa what we are going to do mzee, because you will have to stay here with us, you will have to give us time, okay?
Hapana.
Producer, mimi nataka unisaidie na simu ya huyu mama because now I'm wondering wewe unataka nini kwa hii familia?
Simu yake anakupea kama nani?
Simu yangu nayo unaingilia ya nini? Simu yangu unaingilia ya nini?
Anakupea, unampea kama nani?
Hautaki tupitie hiyo simu yake? Kama hautaki ni sawa, sisi tutawaacha. But at the end of the day I'm also here because of Nafula. Nataka nisaidiane hapa na Nafula. By the time tunatoka hapa, ngoja kwanza.
Simu yangu nayo muangalie nini? Mliniita mimi ama mliita simu?
Ama kuna kitu umenificha?
Ni nini unaongea?
Ama kuna kitu wewe usiniongelee. Kuna kitu umenificha Pepe?
Hakuna. Si ndio nashangaa simu ni nini tena?
Si waweke tu angalie tu.
Nakwambia by the time tunatoka hapa mzee, tutakuwa tumejua ni nani mkweli, ni nani muongo, na wewe mwenyewe uta make your own decision, okay? Of where you want to go because I will
Sikiza, hakuna decision hapo na make juu hapo nishatoka. Sasa sema niko hapa.
Ni sawa. Lakini now for me I will not have done my job kama sijapitia hii simu.
Si simu yangu naangalianga. Alafu na tunatumia na yeye sasa shida ni nini?
Kama iko sawa yake tu confirm haina shida. Walidhike.
Simu mama.
Wape tu wasikie mzuri venye wanataka.
Fungua.
Ama kuna kitu unaficha?
Si simu ni yangu.
Tuweke pattern. Tufungulia tu kwa sababu kama hakuna kitu unaficha sioni kwa nini ukatae.
Fungua tu kama iko sawa.
Yeah. Tutapitia hii simu yake.
Si unapia ama mnapitia na huyu malaya, si ni peke yako ama?
Si ni mimi napitia hapa, actually I want you to be curious na nataka usikilize kenye nitakuwa namuuliza hapa. Ukisikia kama anatudanganya mquestion. Kwa sababu unasema mnajuana na sidhani mnajuana vizuri. Miezi 3 4 si Kama umekaa na mke wako 7 years na bado hata hamjuani.
kwa miezi 3 mmejuana.
Mimi hapo sina mke. Hiyo ni gaidi.
Ni mke julikana yeye 7 years.
Nilikuwa nakaa na gaidi na sijui.
Sasa nitaanza na call logs zake. Nikikuuliza unaniambia hawa ni kina nani? Naona hauja save numbers mingi hapo. Kuna mtu anajiita Josephat, huyo ni nani?
Josephat nani?
Josephat huyo hapo umesave Josephat. Huyo ni nani?
Ni cousin.
Cousin yako. Okay. Mzee umeanza kushtuka. Unasikia makuzo. Hajai kuambia kuhusu makuzo?
Hajai niambia kama kuna kuzo anaitwa Josephat.
Okay. Naona hapa hivi kuko na mam, huyo ni nani?
Mama yangu mzazi.
Okay. Kuna mtu anajiita Auntie Irene, huyo ni nani?
Huyo ni auntie yangu.
Nazimunania hapa sana.
Gladys ni nani?
Gladys ni sister yangu.
Na bebu umemsave nini?
Dali.
Darling. Namba yako inaisha na ngapi?
Yangu? 43.
40. Okay, sawa. Haya, nitaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani. Hapa naona kuna M-Pesa, Safaricom, Airtel Alert, Me to You, Internet, please call me. Taingia kwa WhatsApp yako nione unaongea na kina nani. Divai inamaanisha nini?
Divai.
Kwani pia wewe umeandika kitu hujui?
Divai inamaanisha nini?
Hii ilikuwa siku ya kunywa divai church.
Okay. Sawa, hiyo ni group, ni kwa group, ni group ya kanisa. I just wanted her to confirm.
Lakini pia wewe kuna maswali unauliza. Divai kwani hujuangi divai ni nini?
Kwa unajua divai ni nini?
Kabisa.
Ni nini?
Si divai ni kanisani inapatikana.
Ni?
Inapatikananga tu kanisani. Kuna maswali hufai kuuliza.
Nafaa kuuliza gani?
Sasa sijui alichukua simu yangu ya nini?
Okay, confirm.
Sasa kuna nini ana confirm hapo?
Ni nini unatetemeka?
Si aje tu aritiki.
Si simu ni yangu. Sasa sijui ananiuliza nini.
Na mbona uko unatetemeka nini?
Kwani unaweza nicheat kweli pia wewe?
Ah, sijatetemeka, nimesema tu kuna vitu zingine naangalia zenye hata hazimuhusu ama mlikuwa na mpango.
Sasa ngoja, kwa sababu the reason why nimeuliza hiyo mambo ya divai, okay? Ni group ya church. Na naona watu wanaongea hapa, wanatuma wanataka kuombewa, okay? Na naona huyu mwenzetu ametuma kwa hii kanisa group akisema naomba mniombee mtoto wangu.
Yeah, uko na mtoto? Yeah?
Mtoto wa sister yangu.
Mtoto wa sister yako ndo unaongelelea hapa?
Ama wewe ni mama Yesu? Najua Yesu ndiye alizaliwa bila kuwa na.
Si ni virgin. Hey.
Amesema mtoto wake ama amesema nini?
Amesema na anaomba aombewe mtoto wake apate kazi ile anatafuta ya kutoka nje ya nchi.
Wa. Uko na mtoto hata ai ai ai.
Okay? Because watu wanatuma, unaona ile yenye unatumanga maombi kwa kanisa so that watu wakuombee, si ndio? Hii hapa anatuma. So unasema ulituma maombi, huo ni mtoto wa dadako.
Hapana, alikuwa wangu.
Dadako Gladys.
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako?
Ati anaenda wapi?
Babe nilipata mistake.
Mistake na umesema wewe ni virgin.
Ngoja kwanza, tulia tu hapo. Hold that thought because I can also see here. Kuna communications huku kati ya wewe na mama yako. Umesema mam ni mama, si ndio? Naona hapa ana text mama yake anamwambia mama Mirembe. Mama yake anasema Mirembe mno, nimepiga simu yako hujapokea. Akajibu akasema nilikuwa kazi ndo nimetokea. Mama yake akamwambia tuma ID yako. Vale aliambiwa alete document ya wazazi ndio apate passport. Hii si ni ID yako, imeandikwa Susan. Hiyo jina si ni yako, that picture is yours.
Ndio.
Kwani
Inasema hapo 19 what?
Si uongeze sauti.
Nataka usome. Inasema 19 what?
86.
Ongeza sauti.
1986.
Sasa unasema ndio nini?
Okay?
Ongeza sauti.
1986 mtu ako na miaka ngapi? Tuko 2026 saizi. Angels, mnisaidie hapo kufanya hesabu. Na wewe ni mtu ambaye umezaliwa Februari. Februari date 5. 1986. Huo ni mtu ambaye ako na miaka 40.
35 tena 40.
Ndio hiyo ID yake. Si wewe umeniambia imeandikwa 1986. Huyo ni mtu ambaye ako na miaka 40 na ni huyo ametuma ID yake.
ID aliandika tu hivyo lakini si miaka yangu.
Virgin anakuanga na mtoto kwanza nikuulize pia wewe sasa.
Ni vile hapana babe.
Na unajit ai ai.
Vale ni nani?
Vale ni kijana yangu.
Wa.
Vale ni kijana yako.
Ndio.
Kijana yako ndio umesema uko virgin. Alafu uko 40 years.
Eh.
Eh? 40.
Hapa niko na maisha kweli.
Baba Michelle 40.
Umepata mwenzako.
40 years.
Ni mwenzako.
Wewe unakuja hapa kutudanganya hivi vyote na uko na mtoto.
Wewe ni virgin. Na mbona hujai niambia?
Babe nisamehe.
Kukusamea aje? Kama jisamia wewe ni nani sasa nitakusamea pia wewe sasa.
Mama yake anamtext hapa anamwambia pesa imetosha. Agent wake ametupea mwezi akuwe amemaliza kulipa 130K.
Wa.
Huyo akajibu hapa akasema najipanga niko na 50K. Nyinyi mko na ngapi? Mamake akamwambia hapa tumefikisha 30K. Huyo akasema sawa, ndaendelea kutafuta yenye imebaki. So hapa mnaongea kuhusu huyu Vale. Vale ni nani?
Vale ni kijana yangu.
Kijana yako mkubwa.
Sababu kuna kitu tuongea tena na wewe kweli.
Yeye anafanya nini? Kwa nini mnahitaji hii pesa yote?
Anafaa aende Qatar.
Kwanza hiyo ndio mmenileta hapa kwani?
Anafaa aende Qatar.
Oh.
Ndio.
Okay. So mnamutafutia passport na pesa.
Na papaka ako wapi kwanza?
Ndio.
Papaka ako wapi?
Sasa mtafanya harusi.
Papaka ako wapi? Wewe usiniongeleze.
Mtafanya harusi na virgin.
Papaka ako wapi wewe?
Nilizaa nikiwa shule.
Baba mtoto ako wapi? Mambo na shule sijakuuliza.
Alipata ajali.
Akaenda aje?
Alikufa.
Na ulikuwa virgin na ukapata fahari, si ndio?
Nisamehe babe.
Nikusamea aje? Eh?
Umeanza kunianika kwa kamera kuniona sasa si mimi nimeonekana mjinga.
Babe, niliona nikwambie ukweli utaniacha.
Bebu yako ni nani sasa hapa?
Sasa unaona nimepata ukweli. Sasa umeamuaje baba Bule?
Ngoja kwanza. Kuna conversations huku because wewe nilikwambia by the time tunatoka hapa wewe mwenyewe ndio utajua vile unataka kufanya. But your work is to insult us here. Huh? You are even insulting my show. Show ambayo inakusaidia wewe mwenyewe kwa maisha yako. Kuna conversations hapa, I want you to listen. Huyu ametumiwa message na mzazi wake. Anaambiwa Kevin ameitishwa pesa ya tuition, tuma 2500. Akasema sawa, ndatafuta. Mama yake akamwambia watoto wako wote wako nyumbani, wamefukuzwa darasa. Wewe uko na watoto wangapi?
Tena wengine wangapi?
Hey!
Unauliza uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Yeah?
Uko na watoto watatu.
Uko na watoto wangapi? Toka hapa pia wewe. Uko na watoto wangapi?
Hebu tukae hapo.
Watatu.
Ebu usinishike,
Eh?
Watatu.
wachana na yeye mzee.
Uko na watoto wangapi?
Mzee achana na yeye. Songa tu.
Sasa pia wewe utatoka hapa, sawa?
No, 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 don't do that on my show.
Uko na watoto wangapi?
Songa hivi, achana na yeye.
Uko na watoto wangapi?
Nisamee.
Wachana na yeye.
Watatu.
Pia toa hii ujinga hapa.
Acha hapo.
Ah ah, wewe msivurutane hivyo.
Nisamee. Nisamee.
We,
Msivurutane hivyo.
Nisamee.
si imeisha?
Msivurutane hivyo. Simama hapa.
Sema ukweli.
Nimekuachia wote sasa.
Simama hapa.
Oya, pia wewe toa ujinga hapa.
Simama tu hapa mzee. You see, I'm not going to allow you to be physical with women here. Okay? You can just talk to them, but sasa ukimvuruta hivyo alafu umwangushe hapa akufe.
Tuongee nini?
Huh?
Tunaongea nini sasa wewe pia wewe?
Wewe si ulisema ako virgin.
Unanikasirikia mimi nimekukosea?
Pia wewe umekuja sana sasa.
Ako virgin.
Huh? Nimekuja sana, what have I done to you? What have I done to you? Remember, this platform is the one giving you your answers.
Yes.
So I will not allow you to stand there and disrespect me.
Utafanya nini?
In no circumstances will you disrespect me on my show.
Utafanya nini?
Ni wewe utatoka uende uniache hapa.
Toa ujinga.
Okay? So if you want to go, you can go. But just know, mimi nitakusomea kwa sababu simama hapa mama, hauwezi kuwa umeachana na mke wako, umeachana na mke wako unachukuana na mwanamke hapa akisema yeye ni
Umenipiga simu kuja kunisomea pia wewe. Nimekuachia kana wao. Toka hapa wewe, na unakuja kusimama kwangu hapa kufanya nini? Wewe, toka hapa
Acha
virgin.
nyote.
kunisukuma.
Usiniguze, usijaribu kuniguza.
Simama hapa mama, simama hapa.
Unasukuma nani?
Stand there.
Sasa hivi unataka kuachana na virgin.
Kwa nini unaketi mzee?
Toka hapa, toka hapa.
Acha kunisukuma.
Acha kusukuma watu hivyo.
Anakuja kukaa na nani hapa?
Wacha kumwendea na wewe. Huh?
Toa ujinga hapa.
Sasa amepata ukweli.
Don't provoke him. Ukimprovoke unafikiria tutawezana na yeye. We cannot handle him. Hmm? Wewe, kuna Kevin hapa ametajwa, kuna mwingine hapa anaitwa Vale, na unatuambia uko na watoto wangapi?
Watatu.
Sasa hapo unaulizwa watoto wako wote wako nyumbani wamefukuzwa darasa, si ni kweli? Mm. Wako shule wengine.
Wako shule, mwingine ako form 2, mwingine ako form 4.
Okay. Okay.
Kumbe wewe hata ndio malaya kabisa, malaya mwenzako ndio huyu sasa.
Sasa nikuulize, hiyo story yote mlikuwa mnatuambia hapa because naomba usimame mzee please so that I can see you there tafadhali.
Asiwezi.
Let me ask you something and this concerns you. Wakati mumekaa hapa mnatuambia, oh, umeenda kwao, wewe umeenda kwao, wazazi wanajuana. Ni kweli huyu mzee amekuja kwenyu?
Ndio.
Ni kweli huyu mzee amekuja kwenyu? Kama angekuwa amekuja kwenyu angekuwa amejua hii mambo yote.
Tulikuwa tunataka tu malaya aende.
Mlikuwa mnataka huyu aende.
Ndio.
Niende. Niende wapi?
So unakuja hapa mnatudanganya huyu ameenda kwenyu.
Toka mbele yangu.
Niende wapi?
Mnatudanganya hapa ati huyu ameenda kwenyu kufanya huyu afeel vibaya.
Ndio. Tulikuwa tunataka feel baya ndiye aende kabisa. Tuoane.
Sasa umefika, si ndio?
Okay.
Wewe ndio umefika, si ndio?
Babe nisamee.
Mimi si pepo wako.
Ongea kwa sauti tukusikie.
Sasa ubebe sauti, beba sauti.
Babe nisamee.
Ongea kwa sauti.
Wewe na nikuulize, hao watoto amesema ako nao wangapi? Umepata watoto wangapi?
Uko na watoto wangapi?
Watatu.
Na baba ni tofauti.
Ndio.
Toa ujinga hapa.
Baba ni tofauti ama ni moja?
Mmoja ako na babake, wawili wako na babao.
Si unaona umepata mwenzako. Si
Alafu mimi
Okay.
unaona umepata mwenzako.
unaniita malaya na nimezaa tu na wewe peke yako. Na alafu unaniita mimi malaya, si ndio? Eh?
Usinipoint.
Na kupoint juu uko na virgin, umepata mama mwenye ako na 40 unaita ako virgin.
Nitakulima.
Sasa mimi na yeye nani malaya?
Nitakulima.
Eh?
Wewe nataka kulima mama.
Sema ukweli, mimi na yeye nani malaya?
Toa ujinga hapa.
Siwezi toa.
Usimchape mzee. Sasa umchape kwa sababu ya nini?
Usiniguze.
And she's asking you a question.
Mimi nimezaa na wangapi? Nimezaa na wangapi?
Eh.
Usiniguze, usijaribu kunigusa.
Oh, unataka kunipiga, si ndio?
Siwezi kupiga juu wewe ni baba watoto wangu, siwezi.
Unataka kunipiga?
Eh? Tumezaa na wewe tu pekee. Na huyu kila mtoto na baba yake, kila mtoto na baba yake.
Ona mtoto wako, wewe hata mtoto hajaanza shule. Alafu unaniita malaya. Mimi na yeye nani malaya? Sasa nyinyi basi wote nyinyi ni malaya.
Sasa umenileta kwa kamera kunisomea ama ni nini?
Juu bado unataka kuzaa na yeye sasa akuwe na wanne.
Me, I have a question. Did you believe this lady was a virgin? Songa hapa ma'am. Ulibelieve huyu mwanamke she's a virgin?
Yeah.
Okay. And you believed she was 35 years?
Alafu nimeacha mtoto wa miezi 4, nimekuja hapa kusolve maziwa inamwagika. Wewe uko na virgin hapa.
Sasa pia waone hata aibu kukuja kusimama hapa na mtoto ako huko na mtoto mdogo. Hauna aibu na kusema hivyo?
Si hata aibu, nimekuja juu ya watoto wangu.
Fanya aje?
Alafu natembea na mama mwenye ako na 40 unasema ako virgin.
Fanya hivi, kila mtu ajipe shughuli.
Ajipe shughuli na wapi?
Hebu naniache.
Sasa nini unafanya na venye mlikuwa mnanionyesha hapa madharau, akikuita baby unasema we kwenda huko malaya.
Si kutaka kwangu tafadhali.
Sasa hii unafanya ya nini?
Sasa umepata nguvu, si ndio? Enda mkae na yeye.
Tukae na yeye ni mwanaume.
Kwa nini ulimdanganya? Kwa nini umemdanganya hadi hiyo miezi yote?
Nilikuwa nimekuja kutafuta vile naweza somesha wengine.
Eti?
Okay.
Utukufanya nini? Ulikuja kutafuta nini?
Vile naweza saidia.
Kwani mimi ni baba?
Anasomesha watoto wenye wako form 2, wako college na waka hata hajaanza shule. Miezi 6.
Ulikuwa umekuja hapa usaidike kusomesha watoto wako?
Ndio.
Sasa ungempeleka wapi juu unasema we ni virgin na unataka kuolewa?
Hata usikii ni mkubwa kuniliko.
Oh, na venye mlikuwa mnanionyesha hapa madharau. Sasa hii unajihurumisha.
Wewe usiniongeleshe, usinipige, usiniinulie sauti.
Unataka kusomesha mtoto mwenye anaenda ng'ambo na uko Kenya. Wewe mwenyewe hujui hata airport iko wapi. Hata hauna akili.
Eti?
Unataka kushika nani? Yaani mumama wa 40 usomeshe watoto wenye hujazaa.
Sasa pia wewe usinisukume, sawa? Pia wewe usiniguse sasa.
Eh?
Naona ni kama umekuja sana.
Just restrain yourself, okay?
Ai.
Umekuja sana.
You have to restrain yourself because you're not going to beat a woman here.
Utafanya? Utafanya nini? Na mbona unamruhusu anitusi ukiwa hapa? Kama unataka
Acha kumtusi, acha kumprovoke.
Ndio niko right. Hapana.
Don't provoke him. Don't provoke him, okay? Let's just have a conversation. Acha kumprovoke because
hebu fanya, toa hii ujinga hapa kwanza. Toa kamera hapo bwana. Toa hii kamera hapa.
Kamera lazima ikae hapo.
Toa hii kamera hapa hii.
Yes, toka.
Lazima kamera ikae hapo because now you have to understand. No, I know your frustration. You are a young man, you have a young family. You need to go back and sort out your issues.
Imagine. Ana nini mtu wa 40 years?
Hii hata idea yenye nilitumia si yangu.
Mimi yani watoto wameparara. Watoto wameparara, watoto wanalala njaa.
Mimi sina hiyo miaka. Ni vile nilizaa tu mapema.
Wewe hata hufai kuongea, sawa?
Okay.
Hufai kuongea hapa.
Sasa hayafai kuongea hiyo time.
Wewe unafaa kuongea hapa hata wewe.
Hiyo time ndio. Acha kunishika.
Steve, achana na yeye.
Acha kunishika.
Sasa kwa nini unataka
Unaona vile
Hiyo time hawafai
kufight?
ananisukuma ni kama anaweza
kuongea.
Hivi ndo mnaishingi kwa nyumba yenu?
nipiga, si ndio? Unaona vile ananisukuma?
Sijawahi msukuma hapa, ndio namsukuma mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Uko na nguvu, si ndio?
Don't provoke him kwa sababu sasa
Niko na nguvu juu umenionyesha madharau hapo nyuma.
Uko na nguvu ya
Sasa ndio unasema hufai kuongea. Sasa nani anafai kuongea kati ya mimi na yeye?
Usinionyeshe kidole juu si kujia mzee wako kwa nyumba.
ni yeye alikutafuta.
Yeye ndiye alinitafuta kwa kazi, sikumkujia kwa nyumba.
Alikutafuta na wewe ukateka advantage kwa sababu ulimdanganya.
Sasa ningefanya nini na nilikuwa nataka kusomesha wazazi hata watoto hata kama ni wewe.
ndio maana hutaki tulale na wewe juu unajua wewe si virgin, si ndio? Eh?
Si tulikuwa tunapanga babe.
Ndio maana umekataa tusilale na wewe eti lazima tufanye harusi. Kumbe unajua.
Ati mama fua, ati kilina.
Si tulikuwa tunapanga. Mama Fua ni nani?
Nitakuweka kofi.
Mama Fua ni nani?
Songa hapa mama.
Asinikaribie mimi.
Jibu swali ya mzee, anakuambia ndio maana ulikataa kulala na yeye ati ulimdanganya wewe ni virgin.
Ndio.
Na amekuwa akikusupport, amekuwa akikupatia pesa.
Ndio. Hata yeye ndiye alikuwa ananipea yenye ilikuwa na support huyu mwenye amefika form 4.
Okay.
Wow.
So hiyo pesa ya tuition sijui nini nini unachuna chuna hapa unatuma nyumbani.
Ndio.
Kwa nini udanganye mtu kitu kama hiyo?
Ningemwambia ukweli angekubali.
Relationship yako nini ilitendeka?
Huyu wa kwanza nilizaa nikiwa shule. Huyu wa pili vile nilizaa nilioleka.
Na unajisikia ukiongea kabisa.
Tukaanza kusumbuana na mzee, nikaachana na yeye. Ndio nikakuja huku Nairobi.
Na mwenye alipata ajali ni nani? Si umesema alipata ajali?
Huyo wa kwanza ndio alipata ajali, tulipatana shule.
Wow.
Babake akapata ajali, nikakuja na yeye kuoleka na huyu mwingine. Tukazaa na yeye watoto wawili, akakataa hataki huyu mwingine. Ndio sasa nikaamua nipelekee mama yangu nikuje nianze kufanya kazi.
Okay.
Yes.
Na ukakuja huku ukaanza kudanganya wanaume wa wenyewe, you are a virgin.
Ni
Hata huna aibu.
vile aliniambia bwana bibi anamsumbua kwa nyumba amtaki.
Ukaniletea shida zingine, si ndio? Ukaamua ulete shida bado. Juu ananisumbua.
Sasa ndio nikaamua sasa niende nianze kuenda kwake nikimsaidia kazi kidogo kidogo kwa nyumba nikimfulia.
Songa hapa.
Sasa tukapanga tuoane. Sasa hata sikumwambia mambo ya watoto.
Sasa kama uko na mtoto bado eti amemaliza shule, sio anaenda Katari na umesema ni virgin ama alitoka juu akakuja.
Babe, singekwambia ukweli ungenikataa.
Bebu yako ni nani hapa? Usiniite hiyo jina tena tutakosana.
Si muendelee tu basi kuitana babe.
Wewe nilikwambia usiongee.
Unataka watoto wapande gari waende Qatar, wewe mwenyewe una hata. Eh?
Hiyo ndio madharau sasa sina, si ndio? Sasa ndio umeona sina.
Wewe ndio umenionyesha madharau hapo nyuma. Sasa hivi muendeleeni tu kuitana baby basi. Songa huko.
Usimsukume, si kuja kwako kumtafuta. Mwenyewe alinitafuta. Ni wangapi ushaona wakitafuta?
Na mbona unamdanganya?
Kwa sasa mimi ndio mjinga, si ndio?
Sasa ningemwambia nini?
Mimi ndio mjinga. Yeah?
Ningemwambia nini?
Hakuna mtu amesema wewe ni mjinga.
Kia anasema eti ni mimi ndio nienda eti yako kuja kwa nyumba kunitafuta. Sasa mimi ni mjinga.
Si wewe ndio ulienda kumtafuta kwa show? Akiuza viatu na manguo. Si wewe ndio ulienda huko?
Wewe sio ni mama nani? Unajiita mama Michelle, usinisaidie tafadhali. Tutakosana hapa.
Tukosana aje? Si wewe ndio mjinga basi. Yeah. Wewe ndio mjinga.
Unaita nani?
Achana na yeye, achana na yeye.
Unaita nani mjinga?
Achana na yeye tafadhali.
Wewe ndio mjinga juu ulienda kwa show.
Leave her.
Wewe pia wewe sasa utanizuia sana. Unasikia vile ananiita?
Ulienda kwa show ukamtafuta hadi akakuja kwa nyumba. Mbona hakukupea ulale na yeye?
Sasa Mama Mish, stop provoking him, okay?
Anakudanganya.
Mimi nataka kujua kitu moja, Steve. Unarudi na yeye nyumbani?
Yes, wapi, wapi?
Are you going to sort out your issues?
No, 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 no.
Murudi kwa nyumba?
No. Kila mtu aenda njia yake.
Okay. At this point haumuhitaji pia yeye.
Hakuna mwenye anahitaji, kila mtu aende kwake, kwa wazazi wake, si kwa bwana zao, kila mtu afanye shughuli zake sasa.
Utajikalisha peke yako.
Nimezoea.
Okay.
Umezoea na miezi 3. Hata
Are you going to help your children?
Sina mtoto hapo. Ni kama sina mtoto, niko sure aje ni wangu.
Because no, wait.
No.
Let's talk civilized.
Pana
Let's be civilized. Kama watoto ni wako, umezaa na yeye, mumepata watoto.
Uko sure aje ni wangu? Ah, siko sure, siko sure.
So umekuwa ukiwasupport hiyo miaka yote, kwa nini saizi sasa ndo uchange mind? Until you prove they are not yours, I feel like you should be able to provide for her, for the children.
Utaprove aje ni wangu?
Hmm? Until you prove they are not yours, kwa sababu yeye anasema watoto ni wako.
Utaprove aje? No, no. We have to prove.
Watoto ni wake. Kwani nilizaa na nani mwingine?
Hao wanaume nane ama sijui ni 20 ama ni nini?
Hao wanaume nane nilikuwa nao ni maboyfriend. Wakati niliingia kwa ndoa ni yeye tu.
Kwani boyfriend apeanange mimba?
Yeah. Na yeye ndio tumezaa watoto.
Boyfriend apeanange?
Sijaizaa ati mtoto nikaacha ushago ama nyumbani. Ah ah, tumezaa watoto na yeye hapa hapa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa what we are going to do, angels, I am going to cut this here. This matter is not over because sasa, Mr. Steve, you will have to take care of your children
Imeisha, hakuna mambo, imeisha. No, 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 imeisha.
Imeisha,
ama action will be taken
No, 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 no,
haijaisha.
against you.
no, no, no.
That's been it from me, and as always, giving up should
Nisaidie watoto.
Imeisha, yes.
never be an option.
Unisaidie.
Bye.
Kila mtu.